Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye ameanguka ghafla akiwa ndani ya kizimba cha mahakama kuu mjini Kampala leo wakati kesi yake ya uhaini ikiendelea kusikilizwa. Besigye alisikika akipaza sauti akiomba mahakama isimamishe mwenendo wa kesi kabla ya kuanguka, hali iliyosababisha shughuli za mahakama kusitishwa na wahudumu wa afya kukimbilia. Baadaye Besigye alionekana akiondolewa mahakamani kwa gari la wagonjwa huku hali yake ikielezwa kuwa ya kutatanisha. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 70 amekuwa rumande tangu Novemba 2024 akikabiliwa na mashtaka ya uhaini ambayo yeye na wenzake wanayakana, huku maombi yake ya dhamana yakikataliwa mara kadhaa.
Stop, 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 stop.
You said you discussed the plan overthrow the government of the Republic of Uganda.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Yes, my lord.
With who?
Stop, stop, stop.
With Dr. Kizza Besigye, with Frank Kahiri and Joel Wakakima.